Sisi tunakuja na sera za chama na mipango yetu tunaoenda kuongea na wananchi. Hatuhitaji sisi kuja sijui na star gani star gani. Kwanza wanajisumbua tu. Unapozungumzia Bongo Flava, Bongo Flava ni Mbeya, kwa sababu Bongo Flava ni Sugu. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo hapa hata umlete nani, hata umlete nani, ni sawa sawa umchukue sijui shehe gani umpeleke Maka, atakutana na wenyewe kule wenye dini yao. Umchukue sijui padri gani umpeleke Vatican, atakutana kule na makardinali kule waliobobea. Kwa hiyo sisi hapa hata umlete nani, hata umlete Michael Jackson tunakupiga tu sisi. Hakuna msanii utakaotuletea hapa abadilishe focus yetu, ndugu zangu. Ndugu zangu, ninayo furaha kuwa hapa leo naongea na nyinyi kwa mara ya kwanza kwenye viwanja hivi nikiwa kama mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Heshima kwa Mbeya. Tulifanya uchaguzi wetu mwezi wa 5 pale Makambaku. Nikaibuka kuwa mshindi wa uchaguzi ule. Kwa hiyo hivi sasa mimi mwanenu, jamaa amesema Uyole kuna wauni. Najua wauni wako Masewa wapo, lakini wachungaji Uyole ni wengi zaidi, na ndio maana Masewa wa nani ndio maana Masewa Uyole hawana wenge, kwa sababu kila saa wanakutana na upako wa wachungaji. Kwa hiyo Uyole kuna kila mtu hapa, wazee hapa wako vizuri, kina Fokile chief wako hapa wako vizuri. Na tukihitaji Masewa kufanya ile kazi tunao wa kutosha sana hapa Uyole, huku wakitazamwa na wachungaji wetu kwa karibu zaidi. Na mimi nashukuru kwamba tunao ushirikiano wa kutosha na hawa wachungaji, hata yanapotukuta kutukuta wanatuombea sana na wanatutakia heri. Salamu sana kwa wachungaji wa Uyole. Kwa hiyo mimi ndio mwenyekiti wa kanda ya Nyasa hivi sasa, na katika mwenyekiti wangu ninazo ajenda. Ajenda ya kwanza na muhimu ni kuzidi kukiuleta chama kwa makundi mbalimbali, wakiwemo wakulima, wakiwemo wafanyakazi, wakiwemo wafanyakazi wa serikali kama polisi. Polisi wewe ni polisi, lakini tuache sisi tuendeleze hizi harakati za kuikomboa nchi, kwa sababu katika ukoo wenu ambao ukoo labda una watu 80 70, polisi ni wewe peke yako. Shangazi yako kule kijijini kwenu na Ntumbo sijui wapi sio polisi. Mjomba wako sio polisi. Kwa hiyo wanafaidika na haya tunayoyapigania kama Watanzania wengine. Kwa hiyo tunalo jukumu la kukirudisha chama karibu kwa makundi mbalimbali, wakulima, wafanyabiashara, wafanyabiashara wenzangu, kwa sababu sasa hivi na mimi ni mfanyabiashara na nyinyi mnajua wafanyabiashara wenzangu, sasa ni wakati wa kuja karibu na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Acheni mambo ya kusema sijui nikiwa Chadema sijui watanifanya nini. Hakuna hayo mambo. Mimi ni mfanyabiashara, nalipa kodi zao, nalipa NSSF zao. Mambo mengine ya kuhudumia wananchi, kuichana serikali ya CCM inapokosea yanabaki pale pale, hayahusiani na biashara yangu, na tutaendelea kubaki hivyo. Changamoto tunazijua, lakini tukiwa wachache changamoto zinakuwa nzito, lakini tukiwa wengi changamoto zinakuwa nyepesi na tunaweza tukazikabili na tukazifuta kabisa. Kwa hiyo ni wasihi sana wafanyabiashara wa Mbeya, muzidi kuwa karibu na chama chetu, tunawahitaji sana na sisi ndio tunaowasemea. Nikiwa mbunge mimi nilikuwa naita wafanyabiashara wa Mbeya wakiwa na changamoto, hawa kina Machemba sijui kina nani, na waalika wanakuja Dodoma na wakutanisha na waziri wa fedha, na mimi niko pale, tunajadili mambo yetu. Leo hii wafanyabiashara mnatangaza mgomo kufunga maduka, mkitarajia atakuja mtu achukue hoja zenu kwenda kuzisemea. Anakuja mtu anaambia mimi rais wa bunge la dunia. Bunge la dunia hapa sisi linatusaidia nini? Kuna mtu akaniuliza kwa nini utashinda Mbeya unaenda kushindana na spika? Nikamwambia Mbeya hawataki spika. Mbeya wanataka mbunge wa Mbeya mjini ambaye ataenda kuwazungumzia masuala yao bungeni, na sio mtu ambaye anataka personal glory, mtu anataka sifa za binafsi, kujikweza.
Unakuja mbunge, unakuja mjini kwa watu wako, umezungukwa na batalioni ya polisi, umezungukwa na bunduki kama 24, umezungukwa na magari sijui walinzi, umezungukwa na nini, wataletaje hoja zako? Mshahara wenu unarudi mwakani kwenye bodaboda unanikuta. Teke napiga. Kama hapa nimekuja kwenye mkutano, nimeshuka kule Makasini, nimetembea, nimeongea na wana, nimeongea na mama zangu kule. Sasa hivi nimekuja hapa tunazungumza. Ndio mbunge ambaye nakuja kuwarudishia mwakani kupitia mimi Sugu, na niko tayari kwa hiyo kazi ndugu zangu. Peoples, kwa hiyo wafanyabiashara niwatie moyo tena. Zamani nilikuwa naongea kama wafanyabiashara, naongea kama mbunge, lakini sasa hivi mimi ni mfanyabiashara mwenzenu. Tunazungumza lugha moja. Njooni Chadema tukiongezee nguvu hiki chama. Hiki chama ndio tegemeo la wananchi kwa sasa hivi na hakuna kitu kingine. Kipaumbele changu kingine ni kujenga ofisi ya kanda hapa jijini Mbeya, kwa sababu ndio makao makuu. Nimeshanunua kiwanja muda mrefu sana, kiko pale Gawiro. Ukipita pale kama unashuka huku dampo Nsalaga, upande wa pili kuna dampo, upande wa pili ukiona bendera za chama zinaning'inia pale, pale ndo tunaenda kuweka mtiti pale, tunapandisha gorofa mbili pale bila aibu. Na tunajua hili linaenda kuwezekana kwa sapoti yenu, na ndio maana naliongea hapa. Tuko kwenye michakato ya awali, tuko kwenye taratibu za kiserikali. Unajua huwezi kujenga gorofa bila vibali. Kuna vibali vingi, kuna taratibu nyingi ndio tuko tunashughulika nazo. Tutakapokuwa tayari tunaenda kuondoa CCM madarakani, kwa sababu katika miaka 60 ya utawala wao wamefeli kabisa kutufikisha wananchi wa Tanzania kwenye matarajio yetu, mpaka tunachekwa na mataifa mengine. Wanasema kwamba Watanzania ni mafala kwa sababu ya CCM wanavyotupeleka peleka. Ndugu zangu, sasa imetosha. Sasa miaka 60 tunaondoa, sio kwa sababu nini? Kwa sababu kama ni kuwashauri, tumewashauri na kuwashauri, lakini hawasikii. CCM ni sikio la kufa na sikio la kufa halisikii dawa. Tumewashauri kwenye kilimo kwamba badala ya kuwa na mipango na kauli mbiu, njooni na mipango ya kutekelezeka. Wao CCM toka uhuru enzi ya Nyerere, kilimo cha kufa na kupona, kilimo ni uti wa mgongo. Kaja Kikwete, kilimo kwanza. Amekuja hawa sio wanasema sijui kilimo nini. Wananchi wanataka mbolea nafuu mazee, hawataki kauli mbiu. Wanashindwa hata vitu vidogo. Tunawashauri, tumewashauri kwamba rais alikuja Mbeya mwenyewe akasema kwamba nane nane itakuwa ya kudumu, sherehe za nane nane kila mwaka zitakuwa za kudumu mkoani Mbeya, jiji la Mbeya hapo nane nane. Wakasema kwamba vitagawiwa viwanja, sijui ijengwe vitu vya kudumu. Mpaka leo hamna kitu, wakati hicho ni kitu ambacho sisi tunakihitaji na ni kitu ambacho kinaleta maana, kwa sababu mbona kama maonyesho ya biashara ya Sabasaba yanafanyika Dar es Salaam pale kila mwaka, kuna tatizo gani maonyesho ya nane nane yakifanyika Mbeya kila mwaka? Itatusaidia kwenye kuchangamsha uchumi. Wakati wa nane nane tunakuwa na wageni wengi sana, hata sisi wenye vihoteli tunapata biashara, wenye sijui wanaouza mchele hao watu wanaokuja kutembea Mbeya wanaondoka na vipeto vya mchele, biashara inachangamka. Kwa hiyo hivyo ni vitu vidogo vidogo vya kuchangamsha kilimo, hawafanyi wao, wamebaki tu kilimo kwanza, kilimo kwanza, kilimo kwanza, kilimo kwanza. Tunawashauri kwenye biashara, sekta binafsi ndio mwajiri namba moja duniani. Nchi yoyote ile, sekta binafsi ndio inaajiri biashara ndogo ndogo. Hapa ndugu yangu ana duka Smart Color Digital Printing, ana duka lake hapo. Leo kwa udogo huu anakuwa labda ameajiri vijana wawili, naye mwenyewe wako watatu hapo wanafanya biashara. Lakini ukimpa misingi mizuri ya biashara, kesho ukija huyu unakuta hapa amenunua nyumba yote, katanua biashara, ana bonge la godown.
Kutoka watu watatu kaajiri vijana 20 wanakimbizana humo ndani kubeba ndago, kubeba mizigo. Ikifika jioni wamechoka, amerudi nyumbani, shemeji kamkorogea pale kitu cha ngunyani nini kidogo na kakambale kwa pembeni, amekula, amechoka, amelala. Hakuna mtu wa kutukaba mtaani kwa sababu msela kachoka, kalala, katoka kazini. Msela kachoka, kalala, kaenda shemeji kampikia ugali, kalala. Sasa hii ni mambo ya uchumi, mambo ya mahesabu. Wao wanakuja tu wanadanganya watu, serikali itaajiri, serikali itaajiri. Serikali hii toka uhuru haijawahi kuja kuajiri watu zaidi ya 600,000. Hiyo ni pamoja na wanajeshi, polisi, walimu, sijui nini, hawavuki 600,000 kati ya watu milioni 60. Kwa hiyo namna pekee ya kuboresha ajira ni kusaidia kunyanyua sekta binafsi, biashara zikue. Kivipi? Ondoa lundo la kodi na tozo. Kama ninavyosema zamani nilikuwa naongea kama mwanasiasa tu mbunge, lakini sasa hizi ni mfanyabiashara. Mfano kwenye biashara yangu mimi nakutana na hivi vitu. Kwenye kodi kuna VAT, kuna kitu kinaitwa provision tax, kuna kitu kinaitwa pay as you earn, pay, kuna kitu kinaitwa SDL, kuna kitu kinaitwa withholding tax, pale tena kuna kitu kinaitwa bed night levy. Nikimaliza hapo nakutana na kitu kinaitwa kodi ya ardhi, alafu kuna kitu kinaitwa kodi ya jengo kudadeki. Yaani kodi ya ardhi alafu kodi ya jengo. Hapo bado hujaja na kitu kinaitwa OSHA, sijui NEMC, sijui WCF, sijui fire, sijui kodi ya taka, na bado hapo DC hajakuandikia bado mfanyabiashara anahitaji mchango wa mwenge kudadeki. Hiyo biashara inakuwaje? Hiyo biashara inakuwaje? Lundo la tax kama hili, lundo la kodi kama hili, hiyo biashara inakuwaje? Sisi tunawashauri punguzeni VAT. Badala ya VAT kuwa asilimia 18, shusha, weka asilimia 9, uone kama kila mtu atapiga simu mwenyewe kuleta hiyo kodi. Kila mtu atakupigia simu yeye mwenyewe kupeleka hiyo kodi. Kwa hiyo manake nini? Manake utaleta unafuu wa mzigo, watu wengi zaidi watalipa kuliko sasa hivi wanalipa wachache, na ndio maana watu wanapambana kuhakikisha kwamba wanakwepa ili kutafuta unafuu. Kwa hiyo haya na mengine ndio yanatufanya tutake kuwaondoa CCM madarakani. Mambo ni mengi, muda mchache, lakini kwa kuwa ndio nimeanza mikutano, tutaendelea kuzungumza. Deni la taifa linaongezeka. Tatizo sio kukopa. Tatizo wanakopa, wanazileta hapa, alafu wanazipiga tena. Wanaziiba. Wanaziiba tena. Sasa tunasema hivi, mzigo haya madeni unaenda kwa Watanzania. Tuamke sasa Watanzania, kabla haya matrilioni hayajazidi na kuzidi na kuzidi, tukawazuia serikali ya Chama cha Mapinduzi ili waache kuendelea kukopa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi wanapenda anasa, magari ya kifahari, magari ya kifahari wanaita ma V8. Wewe waziri wa kilimo unampa V8 la nini? Mpige na pick up aweke na mfuko wa urea huko anavyoenda kule Kyela kwenda kuwaonyesha mfano wa mbolea wakulima. Waziri wa ujenzi unampa V8 la nini? Mpige na pick up apate na sehemu ya kuweka speti huko nyuma wakati anaenda kukagua miundombinu sehemu mbalimbali. Ndugu zangu, magari, kama kiongozi anataka magari ya kifahari akopeshwe kama ambavyo wabunge tulikuwa tunakopeshwa. Sasa kama mbunge anaweza kukopeshwa kwa miaka 5 na ukalipa, mfanyakazi wa serikali ambaye ana miaka 10, 15 mbele kustaafu, ambaye ni katibu mkuu wa wizara, unashindwaje kumkopesha magari ili fedha hizi za ma V8 ya mabilioni haya, mabilioni? Kwa sababu kama mara ya mwisho bajeti ya 2025, bajeti ya kununua magari ilikuwa ni bilioni 890. Ukigawa kwa ujenzi wa vituo vya kawaida standard labda ni milioni 500. Ukigawa bilioni 890 kwa milioni 500 ni vituo vya afya zaidi ya 1500. Ndugu zangu, tatizo la vituo vya afya lingekuwa limeshakwisha katika nchi hii, ndugu yangu.
Afande anasemaje? Muda umeisha. Lakini unajua huu sio uchaguzi afande, na maana sheria inasema kabla ya machweo. Sasa jua linavyochwea Mbeya ni tofauti kidogo na Dar es Salaam. Dar es Salaam saa hizi giza, lakini haina shida. Hawa ni wenetu, tuko nao. Kwanza wengine wamepanga kwenye nyumba zetu huko Uswahilini, kwa hiyo hatuna tatizo nao. Anipe tu dakika 5 niwaage kwa msisitizo. Ndugu zangu, tuko serious kwenda kuwaondoa Chama cha Mapinduzi kwa hayo yote walioshindwa, ikiwemo kushindwa kulinda usalama wa raia. Watu tunatekwa, mimi mwenyewe nilitekwa hapa nikiwa ofisini kwangu. Nyinyi mlisikia. Ugoko wangu mpaka leo una manundu 4. Nikishuka hapo chini nitawaonyesha. Waliniteka hapa, wakanipeleka Makambako, wakanipeleka Iringa. Nikaja nikajikuta niko Dar es Salaam na kiatu kimoja, kiatu kimoja nimekiacha Mbeya. Nawaambia kwa nini mmenishusha hapa msinipeleke nyumbani? Hawataki kunipa PF3, hawataki nini? Jamani, haya mambo ya utekaji yanavuruga taswira ya nchi, hayampi raha mtu yoyote. Sisi tunakuwa na hofu. Polisi tulishaanza kwenda nao vizuri, nao wanaanza kuwa na hofu. Lakini hata mama mwenyewe mkuu wa nchi ukimwangalia hata saizi usoni anavyohutubia, ile nuru imepotea, ile tabasamu limepotea, lipstick haipo, yale macho aliyokuwa anasema ya kulembua hayapo, macho yamekaza. Kwa hiyo hii hali haina faida kwa mtu yoyote, haina faida kwa mwananchi, haina faida kwa askari, haina faida kwa amiri jeshi mkuu wa nchi, na ndio maana tunaikemea na tunataka ipotee. Asanteni sana ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa umekaa pazuri. Naambia nimekaa pazuri. Kuna kitu nataka nikwambie. Nikamwambia hivi, tumeona umeleta generator. Naambia sio generator, grader hilo mzee. Nimekuja kutengeneza barabara za umeme. Alafu wanafanya mchezo hao. Wanasema sisi tumefanya nini? Leo hii halmashauri ya jiji wanakata viwanja mpaka Iziwa, watu wakanunua viwanja Iziwa kwa sababu tulijenga barabara Iziwa. Kwa hiyo tunajua namna ya kufanya. Wewe huwezi kuwa speaker alafu eti unasema mimi wa connection, sijui nani anampigia nani, nani anampigia nani, na mimi nampigia, nikimbipu rais, rais ananipigia. Yaani wewe speaker ndio unayepanga, yani bunge lako ndio linatakiwa lipange haya mambo. Wewe ndio speaker, bungeni ndio Mbeya ipate nini inapangwa, sijui nini kipatwe nini kinapangwa, lakini ujiamini mpaka eti umbipu rais akupigie. Sasa mimi rais nikimpigia yani simbipu, nikipiga anapokea, sio kubipu. Kwa hiyo tuko very serious na jimbo la Mbeya mjini, na tunakuja kwa rekodi, sio kwamba tutafanya hiki tutafanya hiki. Nenda kwenye afya, vituo vya afya kama nilivyosema, nenda hospitali ya rufaa, kuna lile jengo mnaliona la vipimo vya kisasa linaitwa jengo la radiolojia. Lile jengo kwa mara ya kwanza lilijengwa na Mwakyusa profesa 2003, likakaa pale mpaka likaanza kuota kutu, likaota kijani, ikawa nyumba ya kenge hospitali na mijusi. Mimi nilipoingia kuwa mbunge nikasema hii haiwezekani. Temu ya kwanza ikapita. Temu ya pili, nyinyi mashahidi, nilikuwa napita humu nawaambia lazima jengo la radiolojia likamilike, tuwe na CT scan, MRI na vipimo vyote ambavyo tunachangiana kwenda Ikonda vipatikane pale. Temu ya kwanza ikapita, ya pili ile wakati nasema hivyo uchaguzi ukapita, tukaingia. Kwa bahati nzuri akateuliwa Dr. Mpoki, Ulisubisha Mpoki kuwa katibu mkuu wa wizara. Na mimi nilikuwa muda wote nikiwa mbunge, nilikuwa kwenye kamati ya bunge inaitwa Kamati ya Maendeleo na Huduma za Jamii. Mambo ya elimu yako pale, mambo ya afya yako pale. Kwa hiyo tukikaa ile kamati ndio wizara inakuja, wanakuja tuwahoji. Walivyokuja wizara ya afya nikamdaka nani Katibu mkuu Mpoki, nikamwambia Mpoki, homeboy, wewe umetoka kuwa mkurugenzi wa rufaa kuja hapa, pale kuna hiki na kuna jengo lile hivi, unataka nani mwingine aje alikamilishe lile? Ukiacha hiyo, tunataka upanuzi wa hospitali ya Meta ya wazazi. Hospitali ya Meta ilijengwa mwaka 1957, mji wa Mbeya ukiwa unakaliwa na watu 10,000. Sasa hivi jiji hili na watu karibu milioni. Hospitali imebaki vile vile. Lazima tunakudai vitu viwili kama homeboy, utujengee maabara ya kisasa pale radiolojia, lakini ututanulie hospitali ya Meta. Hospitali ya Meta hivi sasa inatoa huduma mpaka kwa wagonjwa kutoka nchi jirani. Kwa hiyo ukiwawekea facility vizuri, maana yake tutaweza kufanya hata utalii wanaita medical tourism, utalii wa matibabu. Watu watatoka huko wanajua Mbeya kuna hospitali nzuri, wataleta wake zao pale, matajiri wa nchi jirani, na sisi kama Mbeya tutazidi kuchangamka. Ndugu zangu, Ulisubisa akaniambia, unavyoniambia hivi nenda ukanichane hivyo hivyo kwenye kamati tutakavyoingia. Nikamwambia hilo tu, tulia mzee. Niliingia mle ndani kwenye kamati, nilimtandika kama simjui. Ulisubia si akasimama akasema, hoja zote mbili za mbunge ziko sawa, na mimi naahidi mbele ya kamati hii kwamba nitaenda kutenga fedha. Baada ya wiki 2 tunarudi hapa, nitakuja kutoa majibu ya bajeti kiasi gani, lakini hoja zote mbili zimepita. Baada ya wiki 2 wizara imerudi, Mpoki amekuja pale akaniambia ameshatenga, wakati ule akaniambia nimeshatenga bilioni 5 kwa ajili ya hospitali ya radiolojia, na wakati huo tunaanza na michoro na michakato kwa ajili ya hospitali ya Meta. Ndio vile vitu mnaviona mpaka sasa hizi. Makofi kwa Dr. Mpoki Homeboy, alitufanyia kazi nzuri sana. Ilimkosti kwa sababu alivyotupa zikaanza kujengwa. Mimi nikamsifia bungeni, ili Magufuli likasikia likakasirika, likamtoa likampeleka sio ubalozi wapi. Lakini sisi bado tunampa big up mpaka leo, alitufanyia kazi nzuri sana. Ukienda pale hospitali ya rufaa ukiona jengo limeandikwa maabara ya radiolojia, ni nguvu ya Chadema. Unapokwenda Nzovwe ukiona lile jengo la Meta la hospitali limejengwa, ni nguvu yetu, sauti yetu, tumepiga kelele mpaka kufika pale. Hao wanasema oh, tunajenga barabara. Hata hizi barabara nne zinajengwa sasa hizi, nyinyi ni mashahidi, mlikuwepo ambao alipokuja Magufuli kwenye mkutano pale wa Mbeya akiwa rais, wakasimama pale, hao wote walikuwa wanamwambia rais hoja ya Mbeya ni kuhamisha wamachinga. Mimi nilisimama nikamwambia rais, hao wanakupiga changa mzee, wewe mwanangu Magufuli, hawa wanakupiga changa. Hapa mahitaji ya wanambeya, ukitaka tukuelewe, tunahitaji njia nne na tunahitaji maji kutoka mto Kiwira yaletwe huku, ndio itakuwa utatuzi wa maji. Sasa hayo yote sasa hivi yanatekelezwa, barabara hizo hapo zinajengwa na maji, mradi kule umeanza. Kelele ambazo tulianza kupiga sisi, hoja ambazo tulianza kusema sisi. Mwambieni udada akija, umekuwa mbunge toka wasiwa kuteuliwa ukawa naibu spika mpaka wakupewa, maana kwanza aliteuliwa, saizi akapewa. Tuambie ni nini kimoja ambacho ni hoja yako wewe kama wewe ulianzisha ukaisimamia mpaka sasa hivi, kama sio mikopo ya bajaji kudadeki, kama sio mikopo ya bajaji na ngoma mang'oma. Mimi 2010 ni wakati nakuja kwenu kuomba kura kwa mara ya kwanza, niliwaambia straight, hoja yangu ya kwanza na jiji la Mbeya ni barabara, na barabara zikajengwa na zinaendelea kujengwa mpaka leo. Yeye aje awaambie hapa ni kipi alisimama nacho akasema kwamba hii ni ajenda yangu, kwa sababu hizi njia nne amekuta sisi tume, yani afadhali kama mnataka kugawana hizi credit mnigawanyishe mimi na Mary Mwanjelwa, angalau alivyokuwa bungeni wakati ule aliziongelea, angalau aliziongelea, lakini sio huyu anayesema Connection. Kazi wanayo. Kwa hiyo tunayo kazi ya kufanya. Hawa wanasema wewe utajenga njia nne unashindwa kuzoa hata takataka. Takataka kila kona unayopita unakuta furushi la matakataka. Kila kona ya mtaa furushi la matakataka. Sisi tulivyokuwa Chadema tulikuja na idea, tukawa tunaweka yale majaba. Kila mtaa anawekwa majaba. Wao wamekuja wameyatoa yale majaba ya blue. Kwanza najiuliza, kwanza wameyapeleka wapi? Wasio kama wameuza chuma chakavu hawa wahuni hawa. Wasio kama wameuza chuma chakavu hawa wahuni hawa. Wameyapeleka wapi yale majaba? Leo tunaweka takataka chini. Kila unakopita unakuta matakataka yako chini. Sasa hao watu wameshindwa hata kuzoa takataka, watajenga njia nne hao? Njia nne zinajengwa kwa sababu tupo. Hizo nini sijui contacts hazijapotea. Bado tuna heshima katika nchi. Nikiwa kama mwenyekiti wa kanda ya Nyasa naweza nikampigia simu waziri yoyote na nikamwelekeza cha kufanya kwa niaba ya wananchi, kwa sababu hata hii nafasi nilionayo ni ya kikatiba, kwa sababu vyama vingi ni vya kikatiba. Kwa hiyo naitumia vizuri, na uzuri hao watu wanatuheshimu. Wanatuheshimu kwa sababu wanajua credit zetu kwenye hizi nchi. Wanakuja tunasema, oh, muone mwanamuziki, muone mwanamuziki. Muone mwanamuziki, ukinipiga balozi anakuja kutembelea ghetto, balozi wa Marekani anakuja ghetto kutembelea. Wanaanza kupiga simu, sasa mheshimiwa bwana, sawa umepigwa lakini sasa angalia bwana, usichonge huko tutakosa misaada. Mtakosa misaada na mlima mnaponipiga virungu vya ugoko. Peoples. Kwenye elimu tuna record. Kwenye elimu tuna record. Nilivyoingia nilikuta shule za kata haziheshimiki. Shule za kata zilikuwa za karibu 20. Lakini wazazi wote wanataka kupeleka watoto wao kwenye shule kama 3 au 4 kwa sababu ndio zimeboreshwa kidogo. Nikasema haiwezekani, tutaboresha shule zote. Nikapeleka program ya kufungua maabara za kompyuta kwenye kila sekondari ya kata. Mpaka naondoka mimi, kuanzia Forest mpaka sekondari za Uyole tumeshafungua maabara za kompyuta. Leo nikiuliza nasikia nyingi hazifanyi kazi, wamefunika na visafret zile kompyuta. Kwa sababu gani? Hawataki kuendeleza mazuri yetu. Tutarudi tutafukuta zile kompyuta watoto wasome. Hatutaki watoto wetu wawe mafala hawajui kompyuta, na sisi tunataka hii dunia ya teknolojia, lazima watoto wetu hata wa shule za kata waende sambamba na dunia ya teknolojia. Tunarudi mwakani, tunaenda kurudisha zile maabara za kompyuta kwenye sekondari zetu, ndugu zangu. Lakini nilifungua mfuko kwa ajili ya kusaidia watoto yatima na wanaotoka kwenye mazingira magumu. Mpaka naondoka kwa mtoto wa bunduki nilikuwa nimeshawafikia takriban watoto 600. Tulitarget watoto wa sekondari kuwanunulia uniform, kuwanunulia sijui madaftari wakati ule wa ada na kuwalipia ada. Tunajivunia hiyo hali. Mkiona kwamba mambo yetu shavu bado dodo nini, ujue tulisaidia hata yatima. Wengine huko wameshafika mpaka vyuo vikuu, wengine wako wanafanya kazi tena, wengine wanafanya kazi serikalini. Tuliwasomesha sisi hapa Mbeya. Kwa hiyo tulifanya mengi na ratiba nani yetu nini, rekodi yetu ndiyo tunayojivunia ndugu zangu. Maalum, na tutawaomba mwenye mfuko wa simenti, mwenye mawe mawili, mwenye lori la mawe, mwenye sijui mchanga, hata kama una kitu njoo tusaidie pale kumwagilia tofali tutakazokuwa tunafyatua, itakuwa umetoa mchango kwenye ile ofisi. Peoples. Lakini ajenda yangu nyingine kama mwenyekiti na wenzangu ni kushinda chaguzi zijazo, ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa sasa ambazo tuko kwenye mchakato wake sasa hivi. Hatupoi na tuko makini sana. Tunajua Mbeya namna ya kushinda uchaguzi kwa sababu tumeshashinda mara kadhaa mpaka pale walipotupora. Sababu kuna watu wanasema nikienda misibani au kwenye sherehe wanasema sasa Tumkaribishe mbunge mstaafu. Naambia come on man, mimi sikustaafu, walinipora. Walipora uchaguzi. Walipora uchaguzi kwa mtutu wa bunduki wanangu. Yaani kama Mbeya mnavyosema Mbeya nchi SUGU rais. Kama Mbeya ingekuwa ni nchi kweli, mimi saizi ningekuwa ni rais niliyepinduliwa. Kwa sababu walinyang'anya ushindi, walinyang'anya ushindi kwa mtutu wa bunduki. Watu wakaumia. Watu wakaumizwa sana. Tumefanya uchaguzi. Kesho yake mimi nilikuwa na kambi yangu ya uchaguzi pale kwa mama Sai pale. Kesho yake natoka nyumbani kwangu Pipeline baada ya uchaguzi. Kila nakutana, napita njiani nakutana na mtu mwingine ana magongo, mwingine anachechemea. Nasema hivi kuna ajali imetokea, mbona hatujaisikia? Nikaanza kuwauliza, wewe vipi? Ah, nilikuwa wakala wako mwenye mheshimiwa. Wamenipiga kweli. Sasa walituotea safari hii tunajipanga kama tulivyojipanga 2010, kama tulivyojipanga 2015, yaliyotokea 2020 hatutakubali tena yatokee katika uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo tunayo ajenda ya kushinda chaguzi kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa, na katika hili niwahimize sana ndugu zangu, tufuate ratiba. Ratiba wameiweka kijanja janja sana. Ili nini? Ili wananchi wapitwe. Tarehe 11 mwezi huu, tarehe 11 mwezi huu tunaanza uandikishaji kwenye daftari la mkazi. Hii ni tofauti na ile kadi ya mpiga kura ambayo kila mtu anayo. Kwa sababu juzi tulikuwa na mtu akasema CCM ananiuzi sana, nimetayarisha cha kupiga kura changu, naanza nao kwenye serikali za mitaa. Nikamwambia umeliwa wewe, auendi na cha kupigia kura, kitambulisho cha mpiga kura uendi nacho kwenye serikali za mitaa. Kwenye serikali za mitaa ni lazima tujiandikishe upya, na uandikishaji huu unaanza tarehe 11 mwezi huu, kesho kutwa tu. Kwa hiyo kila mtu aliyekuwepo hapa, unavyoenda mtaani kwako, nenda kafuatilie ofisini au utaratibu gani wa kujiandikisha, uende ukajiandikishe. Sisi kazi yetu ni kujipanga kuwaletea wagombea wanaofaa, wagombea wenye staha, wagombea ambao wanaenda kufanya kazi za watu na sio kufanya kazi za mtu katika zile ofisi za umma kwa mitaani, ndugu zangu. Kwa hiyo hizi ratiba kuzifuata ni muhimu sana. Tarehe 20 Novemba, tarehe 20 Novemba ni kuchukua fomu za kugombea kwa wagombea wetu. Hii tarehe ni muhimu sana kuzifuatilia. Tarehe 20, tarehe 8 Novemba uteuzi wa wagombea. Haya, yani tunaenda tarehe kwa tarehe. Cha muhimu sasa hivi ni tarehe 11 uandikishaji. Mtaniona huko mitaani nitapita kuhamasisha, lakini na nyinyi nao hapa ujumbe hapa, naomba sana muende mshuke nao huko chini mkawaambie baba, mama, mjomba, shangazi wajiandae kwa ajili ya kujiandikisha kwenye daftari la wakazi ambalo linaanza kuandikishwa hivi karibuni. Baada ya serikali za mitaa, maana serikali za mitaa ni kama mtihani wa mock. Tunaenda kuwapiga shock kwenye serikali za mitaa. Tuna mitaa 181 jiji la Mbeya. Dhamira yetu ni kushinda mitaa 150. Tuachie mitaa angalau 31 kwa ajili ya demokrasia, lakini sio kuachia zaidi ya hapo, kwa sababu hawana wanachokifanya. Na hata sasa hivi wenyewe wamenyong'onyea, hawana jipya wanalolifanya na wamenyong'onyea. Kwa hiyo tunaenda kuwapelekea watu makini, watu serious ambao wanaenda kufanya kazi za wananchi kule chini. Mambo ya mihuri 3000, mihuri sijui 1000, mambo sijui ya nini, hayo mambo hakuna tena kuanzia Novemba 27 tunavyoenda kuchagua wenye viti wa mitaa na safu zao kutoka Chadema, ndugu zangu. Baada ya hapo tunakuwa tuko tayari kwa uchaguzi mkuu 2025 kushinda madiwani, wabunge na uraisi. Kuna watu wananiambia nikipita mitaani, wanaambia mheshimiwa, lazima urudi bungeni. Nawaambia ni kurudi bungeni mimi haitakuwa ushindi. Ushindi jiji la Mbeya ni mimi kama nitakuwa ndio mgombea kurudi bungeni, lakini lazima hii halmashauri irudi kuwa na meya wa Chadema ili twende tukasimamie maslahi ya wananchi. Kwa hiyo tutakapokuja kuomba kura, Hatuombi kura za mbunge, tunataka turudishe halmashauri kwenye mikono salama na sio mikono ya walaji, ambao rais mwenyewe mwaka jana alikuja Mbeya akalalamika kwamba wafanyakazi na madiwani wa halmashauri, hakuna madiwani wa Chadema, wametengeneza mfumo wao wa pembeni, wakaibia mwaka jana tu, wakaibia halmashauri zaidi ya milioni 450. Sasa hawa sio aina ya watu tunataka tuwakabidhi halmashauri yetu. Hela zinazokwenda kwenye halmashauri ni sisi tunatoa kwa kodi zetu huku, tozo sijui za nini sijui nini. Kwa hiyo hatuwezi kukubali tuache manyang'au waendelee kuchezea fedha kule, wakati huku sisi mambo yetu hayaendi sawa sawa, ndugu zangu. Kwa hiyo tuna ajenda, na nikiwa kama mwenyekiti wa kanda ya Nyasa ina majimbo 31 kwenye hii mikoa mitano. Ni ndani dhamira yangu kwamba tuhakikishe tunashinda majimbo yasiyopungua 20 kati ya 31, na hapa tutakuwa tumetoa mchango hata sisi kama Nyasa kwenye kapu la kura za urais, ili twende tukamng'oe na Rais Samia pale kiuchaguzi mwakani, akae pembeni, kwa sababu ni hali ngoma ishakuwa ngumu kwake, na hii nitaielezea huko mbele tunakokwenda tutakapokuja kwenye masuala ya kitaifa. Mbeya mjini ngoma imeshaisha, kwa sababu hata 20 na 20 hawakushinda, walipora. Lakini sisi tuko vizuri na tunajivunia rekodi yetu. Sisi Mbeya hatuji kusema tutafanya hiki tutafanya hiki, tutakwenda kwa wananchi kuwaambia tumerudi, tunaomba tuendelee tulipoishia kabla hawajatupora kwenye uchaguzi wa 2020. Tuliyekuwa tunaenda vizuri kwenye maeneo yote, sekta zote, ukianzia kwenye afya. Tulijenga vituo vya afya kuanzia Itezi mpaka Iyunga. Juzi nilisikia wako hapo Itezi wanasema, oh, Itezi kulikuwa hakuna kituo tumejenga kuda dek. Kituo cha Itezi, kituo cha Itezi nilikisimamia mimi na wanaitezi, mpaka mimi wananipora ubunge. Kituo cha Itezi kilikuwa kimebaki kupakwa rangi tu. Sasa wao tumeweka mawe msingi, tumepandisha ukuta, tumeezeka, tumeweka grili, tumeweka tiles. Wewe umekuja kupaka rangi tu, unataka kuchukua credit. Hem, tupishe bwana wewe kidogo. Tuna kazi ya kufanya sisi. Tupishe kidogo. Muulizeni kituo cha Itezi alikikuta kwenye hatua gani? Kapaka rangi tu. Tena rangi yenyewe amepaka ya bei ya chini. Tukirudi mwakani tunaenda kupaka rangi upya Itezi, ili kituo kiwe na hadhi ile ambayo sisi tulikusudia. Nenda kwenye barabara na taa za barabarani. Sisi mtu anasema barabara zinajengwa kila mahali. Wapi zinakojengwa barabara mahali kila mahali? Kwa sababu sisi tunakwenda kwa record. Sisi tunasema tulipoingia mwaka 2010 tulikuta barabara za jiji hili zote ni kilomita 9. Unazikuta pale Kabwe kidogo mpaka pale mbele. Unaenda sijui kule Forest unazikuta kidogo ile pale. Tulikuta kilomita 9 tu za barabara ya lami katika hili jiji. Mpaka wanatupora ushindi na kutuondoa kwenye ofisi ya ubunge, tulikuwa tumeacha takriban kilomita 90. Sasa wao wanapokuja, sisi tunawaambia tuliacha kilomita 90. Wao watuambie kutoka zile 90 wameshajenga kilomita ngapi? Ukiacha zaidi zaidi ndio barabara zinabomoka. Juzi tu nilikuwa napita chocho moja kule Iyela, sikuamini kama barabara ya Iyela ambayo mimi nimeacha lami super kabisa na taa, leo ni barabara ya vumbi. Alafu mtu anakuja huko anasema kwamba oh, mambo yanaenda, kazi inafanyika. Akai Mbeya hajui kinachoendelea Mbeya. Akai Mbeya, akija tu na ving'ola chui, kaenda kwake uzunguni chui, kaenda Dodoma. Jamani kabisa Dodoma, utabaki Dodoma mama, utuache sisi Mbeya hapa tufanye kazi, kwa sababu tunayo kazi ya kufanya hapa Mbeya. Tulipambana Tulipambana, barabara zikajengwa, taa zikawekwa, kila kitu, miundombinu ya umeme. Mimi nimekuwa mbunge, zipo kata ambazo zilikuwa zinaitwa za pembezoni, Iduda si wapi, ukisema umeme wanasema kule ni pembezoni. Nikamwambia msinitanyie nyinyi, mimi mbunge wa Mbeya mjini, nina kata 36 zote ziko mjini, hakuna cha pembezoni, hakuna nini, nataka nguzo. Zikapelekwa nguzo Iduda, zikapelekwa nguzo Itende, zikapelekwa nguzo Itagano, zikapelekwa nguzo Iziwa. Iziwa kulikuwa hakuna barabara, yaani barabara iliyokuwa hapo Iziwa mwaka 2010 tunaenda kupiga kampeni, ilikuwa barabara ambayo wananchi walitengeneza kwa mikono, walichimba ile barabara kwa mikono. Nikawaambia Iziwa, hii barabara tutajenga angalau kwa kiwango cha kifusi. Wakasema mheshimiwa, haiwezekani huku sisi tumetengwa. Nikamwambia niacheni mimi. Nimeingia bungeni 2010 ile 11, mwaka haujaisha napokea simu kutoka Iziwa,